Safi safi, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
E bana, tumeona timu yetu ya Tanzania ikipata pointi moja katika uwanja wetu wa nyumbani. Unadhani kuelekea kufuzu kwa AFCON tuna nafasi gani?
Ya nafasi bado ipo. Wasiwasi wangu ulikuwa ni kama tutapoteza mchezo huu, lakini kwa matokeo ya sare bado nafasi yetu ipo, japokuwa sio rahisi, kwa maana tumebakisha michezo miwili ya mwisho ambayo tunahitaji kushinda yote miwili ili kuweza kufuzu, kwa sababu sare ambayo tumeipata leo inatupandisha kwenye nafasi ya tatu na tuko alama mbili nyuma ya Equatorial Guinea ambaye yeye ana alama 6 kwenye nafasi ya pili. Hii inamaanisha kwamba tunahitaji kushinda mchezo utakaofuata ili kufikisha alama 7, na mchezo wa mwisho ambao tutacheza na Equatorial Guinea pale kwake tutahitaji kupata ushindi ili kuweza kumzidi alama, kwa maana ya kwamba tunaweza kufikisha alama 10 katika michezo hii miwili ambayo itakuwa imesalia. Mechi dhidi ya Tunisia ndio mechi ngumu zaidi kwenye kundi, na utaangalia kwenye kundi mpaka hivi sasa hakuna timu ambayo imeweza angalau kupata alama moja kutoka kwa Tunisia. Ni sisi peke yetu, wengine wote wamepoteza mechi kwa Tunisia. Kwa hiyo bado tumeonyesha ni pointi ambayo tumeipata kwenye mazingira magumu, lakini ni pointi ambayo ina maana kubwa sana kwenye safari yetu ya AFCON.
Mashabiki wanasema kikosi ambacho kimeanza leo kuna kasoro ambazo mwalimu alizikosea. Wewe vipi kwako unaonaje?
Of course, unaweza ukaona pengine sio kikosi, labda alichoelekeza mwalimu wakifanye hawakuweza kukifanya kwenye kipindi cha kwanza. Ukiangalia sabu ambayo ilikuja kubadili mchezo ilikuwa ni sabu ya mtu na mtu, haikuwa sabu ya mtu kutoka kwenye nafasi moja kwenda kwenye nafasi nyingine. Ilikuwa ni nafasi ile ile, alitoka Himid Mao akaingia Faisal, ambao wote hao ni viungo halisi. Ukiangalia pengine alichokuwa ameelekezwa akifanya Himidi hakuweza kukitekeleza, ndicho ambacho alikwenda kukifanya Faisal. Kwa hiyo siamini sana kama mwalimu alikosea kwenye kikosi, kwa sababu badiliko moja tu la Faisal limekwenda kutupatia sare. Mabadiliko mengine ambayo yaliendelea kufanyika kwenye kipindi cha pili hayakuweza kwenda kubadilisha sana mchezo, kwa sababu nafasi nyingi ambazo zimetengenezwa ni za wachezaji ambao walianza kwenye kipindi cha kwanza, ukiacha nafasi ambayo ameitengeneza Edinado kwenye dakika za mwisho. Lakini kwangu naamini maelekezo pengine yalikuwa sio mazuri, na plani ambayo mwalimu alianza nayo mchezo ya kupiga mipira mirefu haikuwa ni nzuri, tofauti na baadaye ambayo timu iliamua kutulia na kujaribu kuweza kutengeneza nafasi, kuangalia udhaifu wa mpinzani na kuona njia gani ambazo tunaweza tukatumia kutengeneza nafasi. Sina shida sana na kikosi alichokianzisha mwalimu, ila nimpongeze kwa namna alivyoweza kubadilika na kuona vile ambavyo wachezaji walikuwa hawatekelezi yale aliyowaambia, akafanya badiliko moja, lakini pia akawapa maelekezo mengine half time, tukarudi tukiwa na nguvu na kupata goli la kusawazisha.
Kukosekana kwa nahodha wa Tanzania Mbwana Samatta imekuwa sababu ya sisi kutopata ushindi leo?
Huwezi kusema kama imekuwa sababu ya kutokupata ushindi, lakini bila shaka pengo lake limeonekana. Eneo la mbele lilikuwa linakosa mtu mmoja ambaye anafanya kitu cha zaidi ya walichokuwa wanakifanya wengine. Wengi walikuwa wakitegemea zaidi kuona timu inatengeneza nafasi wao waweze kuzitumia. Ukiacha nafasi moja ambayo Msuva alilazimisha peke yake na kupiga shuti ambalo golikipa alicheza, ambayo nadhani nikasema ni moja ya nafasi ambayo tuliitengeneza ya karibu zaidi kupata goli la ushindi. Lakini kukosekana kwa Samatta, tunaona kwenye eneo la mwisho Ditram alikuwa anajaribu kufanya, Simon alikuwa anajaribu kufanya, Boko alikuwa anajaribu, lakini nani anafanya zaidi ya kile ambacho wanakifanya wale, ilikuwa ni shida. Lakini pia kama umenotice kwenye mechi ambazo timu ya taifa imekuwa ikicheza akiwepo Mbwana pamoja na Msuva, Msuva anakuwa huru sana kuweza kutekeleza kile ambacho anakifanya, tofauti na mechi hizi mbili ambazo Mbwana amekosekana, Msuva amekuwa ndio tegemeo. Kwa hiyo mara nyingi wapinzani wamekuwa wakimbana na anakuwa anakosa uhuru wa kucheza, tofauti anapocheza na Mbwana. Wengi wanaweza kusema mbona Msuva anafunga sana kwenye mechi ambazo Mbwana anakuwepo kuliko Mbwana, ni kwa sababu attention kubwa inakuwa kwa Mbwana na tunapata mtu mwingine ambaye anaweza akatupa kitu cha ziada kwenye mechi. Kwa hiyo kwangu pengo la Mbwana limeonekana, lakini hauwezi ukasema ni sababu pekee ya kukosa ushindi, kwa sababu tumepoteza mechi ya Libya na Mbwana alikuwepo tukafungwa ugenini. Kwa hiyo huwezi ukasema ni kwamba nikosekana kwa Mbwana, lakini bila shaka angekuwepo angetuongezea kitu zaidi.
Umetoka kumtaja Simon Msuva. Hivi karibuni Simon amesaini mkataba katika timu yake mpya sasa hivi. Mashabiki wengi wanasema Simon leo haja perform sana kwa sababu mawazo yake yote yapo katika ile timu yake. Vipi unadhani Simon haja perform kweli au timu walikutana nayo leo ilikuwa ni zaidi yake yeye?
Sidhani kama ni sahihi, kwa sababu kama nimetoka kuzungumza awali, anapokuwepo Mbwana Simon anacheza kwa uhuru zaidi. Lakini hata ukifananisha mechi ya kwanza ya Tunisia na leo, Simon leo alikuwepo ni hatari zaidi.
Lakini pia hata mfumo ambao umetumika kwenye mechi ya leo, ukiangalia playmaker wa leo alikuwa ni Faridi Musa. Tofauti na mechi ya kwanza ambayo alikuwa ni Sure Boy. Kwa hiyo Simon alikuwa anajaribu pia kuingia katikati kuangalia namna gani anaweza akamsaidia pia Faridi kwenda kutengeneza nafasi. Kwangu Simon ndo alikuwa jicho la timu yetu kwa siku ya leo, na unatazamia kwenye mechi kubwa kama hii ya leo, mechi dhidi ya Tunisia, timu ambayo ndo vigogo wa kundi, wao lazima wangemwekea attention kubwa, na wanamfahamu huyu anacheza kwenye ukanda wa kwao, wamemwekea ulinzi mkali zaidi, lakini bado alikuwa anajaribu kuweza kufanya kitu. Lakini pia namna ambavyo alikuwa anachezeshwa kwenye kipindi cha kwanza ilikuwa bado hakuwa na namna bora ambavyo walikuwa wakimuona kwenye njia na kuweza kumtengenezea nafasi za kufunga. Kwangu naamini Simon hajaonyesha kile ambacho alikuwa akionyesha kwenye baadhi ya mechi zile ambazo alifunga, lakini bado amecheza kwenye ubora ambao huwezi ukasema amecheza chini ya kiwango ile leo.
Neno moja kwa mwalimu.
Mwalimu anatakiwa kujipanga zaidi kwenye michezo miwili ambayo imebaki na kuwa na mbinu ambazo zitatuwezesha kupata matokeo nyumbani pamoja na ugenini. Lakini hajiandae pia kuona namna gani ambavyo tunaweza tukawakosa baadhi ya wachezaji wetu nyota, namna gani tunaziba nafasi zao na kuweza kuwa effective kwenye mchezo. Mechi dhidi ya Libya hapa nyumbani, mechi dhidi ya Equatorial Guinea ugenini ni mechi ambazo kwetu ni fainali. Lazima mwalimu aje na mpango ambao utatusaidia kwenye kila mchezo kuweza kupata matokeo. Nafasi chache ambazo tutatengeneza, ziwe ni chache ziwe ni nyingi, tuweze kuzitumia vizuri na kuweza kupata magoli. Ukiangalia tatizo letu kubwa limekuwepo kwenye mechi hizi tatu za mwisho ni namna gani ya kuzitumia nafasi chache ambazo tumekuwa tukizitengeneza. Mechi tatu tumefunga magoli mawili, lakini na imani kama tutatengeneza nafasi kama hizi na kuzitumia vizuri tungeweza kufunga magoli manne au matano.
Asante sana.
Hapo hapo.